Kama mfanyabiashara lazima ujue kurusha matangazo yako ya Facebook. Lakini kama uhitaji utampatia mtu mwingine aweze kufanyia hiyo kazi, lakini ni kitu kizuri sana kama ukijua hata vitu vidogo vidogo katika kurusha matangazo haya. Na sio lazima uwe mfanyabiashara tu, kama ni mwanafunzi au mtu ambaye umeacha ajira yako au unatafuta ajira nyingine, then hii ni skill nzuri sana katika industry ya digital marketing kuwa nayo kichwani au kuwa nayo katika list ya skills zako. Fursa ni kubwa sana, maana nchi kama Tanzania au Afrika kwa ujumla demand yake bado sio kubwa sana, kwa hiyo ni very very cheap still matangazo ya Facebook. Lakini ukijaribu kurusha matangazo kwa nchi kama USA, yani utagundua kwamba matangazo ya Facebook ni very very costly, okay? Kwa hiyo katika video hii nilikuwa nataka kuelekeza mambo muhimu ambayo unaweza ukaanza nayo kabla ya kurusha matangazo ya Facebook. Nikimaanisha kwamba kuandaa ile akaunti yako kwa ajili ya kurusha matangazo ya Facebook. Tunafanya hivyo ili kuepuka vitu vingi sana. Kitu cha kwanza, kufungiwa akaunti, kuwa banned kurusha matangazo, au kukuta unadaiwa deni ambalo hujui matangazo yamefanywa lini, kwa nini unadaiwa kiasi fulani. Na vile vile ina improve quality ya account yako au page zako, okay? Na inavyozidi kuwa improved ndivyo Facebook inavyozidi kukuoffer kureach watu wengi sana kwa bei ya chini. Kwa hiyo video hii itaenda kucover vitu kama hivyo na zaidi ya hivyo vitu. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kurusha matangazo ya Facebook au ni mfanyabiashara unayehitaji kujua kurusha matangazo ya Facebook, angalia hii video hadi mwisho, itakusaidia sana kwa siku za baadaye, au hata sasa hivi unaweza kukuta umekosea vitu vingi sana, lakini baada ya kuangalia video na uhakika utaweza kuvirekebisha na matangazo yako yatakuletea faida kubwa sana. Ninaposema matangazo ya Facebook kunamaanisha Instagram na Facebook kwa ujumla, sawa? Kwa hiyo do not complicate that. Na ni vyema kama utakuwa na checklist, kama unarusha matangazo sasa hivi, hakikisha hivi vitu uko navyo. Kitu cha kwanza, make sure una Facebook account. Watu wengi wanadharau kuwa na Facebook account siku hizi, lakini kama unahitaji kuingia katika industry ya digital marketing inayohusiana na Facebook au Instagram, lazima uwe na Facebook account. Na kitu cha pili katika hii list, tuko bado katika step ya kwanza. Kitu cha pili katika hii list, lazima uwe na Facebook page. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya Facebook page na Facebook profile account. Okay? Kwa hiyo Facebook page unaitengeneza ndani ya profile yako, ndani ya account yako ya Facebook, yani jina lako wewe, ndani yake utatengeneza Facebook page. Na hii Facebook page ndo maybe jina la duka lako, jina la biashara yako, jina la service yako, whatever. Let's say unaitwa Michael, sawa? Na Michael unamiliki biashara ya electronics. Then ndani ya account yako ya Michael utakuwa na Michael Electronics Facebook page. Na kitu cha tatu katika list yetu, make sure una Instagram professional account. Ukifungua Instagram kwa mara ya kwanza utakuta Instagram ni ya kawaida. Sometimes unaweza usijue kabisa kama kuna tofauti kati ya Instagram professional account na Instagram ya kawaida. Lakini kwa mfanyabiashara au content creator lazima uwe na Instagram professional account. Na jinsi ya kutengeneza Instagram professional account siwezi kuelekeza katika hii video, maana itakuwa ni video ndefu sana. Nitaacha link ya vitu vyote ninavyovizungumzia hapa ambavyo vinahitaji maelekezo mengine katika description. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kuangalia description kwa kila kitu nilichokuwa nakielezea ambacho hakiko sawa, then uta click your link, utaenda kuangalia hiyo video inahusiana na hivyo vitu. Na kitu cha tatu, make sure una account yako ya WhatsApp. By the way, hii tutorial ni specific kwa wafanyabiashara ambao wana optimize matangazo yao kwenda WhatsApp mostly, WhatsApp, Instagram na Facebook. Kwa hiyo kitu cha tatu lazima, kitu cha nne lazima uwe na WhatsApp business account. Kwa hiyo make sure hivi vitu vyote katika list yako umevicheck. Una Instagram professional account, una Facebook page, una WhatsApp account na una Facebook personal account. Hiyo ni list yetu ya kwanza kabisa katika mambo muhimu ya kuwa nayo.
Kitu cha pili.
Ni muhimu sana, hakikisha umeconnect peji zako zote za biashara ikiwa na WhatsApp business. Tukichukulia mfano wa Michael, tulisema Michael ana biashara ya electronics. Amefungua peji ya Facebook ya electronics, vile vile amefungua peji ya Instagram ya electronics. Kwa hiyo anazikutanisha kwa pamoja, yani anazilink. Na vile vile hii video nitaacha kwenye description, nitaangalia namna gani unaweza uka connect peji zako WhatsApp na Instagram kwa pamoja. Na baada ya kuconnect kwa pamoja, uta connect vile vile na WhatsApp business account yako. Hii inasaidia sana endapo unarusha matangazo na unataka upokee message sehemu moja tu, okay? Kwa hiyo tangazo litatembea Facebook na tangazo litatembea Instagram, lakini wateja wote watakuja WhatsApp. Hii itasaidia sana kumanage biashara yako kwa uharaka. Vile vile baada ya kuconnect, automatically Facebook wanakuongezea features mpya kwenye account yako ya Facebook au Meta account, okay? Utapata option ya appointment, okay? Kwamba mteja anaweza akaweka appointment na wewe akabook appointment. Vile vile sema hii feature kwa Tanzania haipo, utaweza kuweka button ya donation kwamba kama unarusha kampeni fulani na unataka donation, then utakuwa una uwezo huo. Kwa hiyo hiyo ni point muhimu sana, usi undermine. Make sure baada ya kuangalia video, kama una biashara au una account ambazo unafanyia kazi matangazo yako, basi make sure umeziconnect. Nitaacha video namna gani ya kuconnect account. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Na jambo la nne kwenye list yetu, make sure una hizi application mbili kwenye simu yako. Application ya kwanza, make sure una download Ads Manager, Meta Ads Manager. Unaweza kwenda Play Store au App Store kwa iPhone, then ni free kabisa, unaweza kudownload. Vile vile unaweza kwenda Play Store au App Store ka download app nyingine inaitwa Meta Business Suite, okay? Hizi application zitasaidia sana katika kumanage matangazo yako au biashara yako kwa ujumla, hata kama hurushi matangazo, haswa Meta Business Suite. Meta Business Suite inasaidia sana kumanage account zako kwa pamoja. Either Facebook au Instagram, unaweza ukapost kutokea katika Meta Business Suite yako na posti ikaenda kote. Vile vile hapo hapo utaona matangazo yako yote yaliyo active. Vile vile unaweza ukaschedule posti zako, either unakuwa busy sana na kupost, then unaweza kuweka hata posti 10 au posti za wiki nzima na ukazipangia tarehe na lisaa ambapo zitaenda active. Hiyo inasaidia sana sana. Na kuna vitu vingi sana kwenye Meta Business Suite ambavyo tutavizungumza siku nyingine, lakini kwa tutorial hii naomba kwanza download hiyo Meta Business Suite. Baada ya hapo tutakuja kwenye Meta Ads Manager. Meta Ads Manager ndipo unapoona matangazo yako yamespendi shingapi, yameperform vipi, tangazo hili limefanya hivi. Okay, so make sure una hiyo account. Na jambo la nne ni muhimu muhimu kuliko mambo yote tuliyozungumzia, na sijui ni stress kiasi gani kukuelekeza kwamba unahitaji kuwa navyo hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza, make sure una Facebook Business Manager. Kuna video nzima nimeelekeza nini maana ya Facebook Business Manager, unaweza kuiangalia pia, nitaacha link kwenye description. Vile vile make sure una Facebook Ad Account. Facebook Ad Account ndipo unaporushia matangazo yako yote, okay? So kwa kawaida ukijiunga tu Facebook, okay, unapewa account yako kama kawaida, personal account yako. Hiyo ni inaeleweka kwa kila mtu. Lakini unaporusha tangazo tu, kwa mfano ukianza tu kubonyeza boost, automatically Facebook wanakupatia tu ad account. Hiyo ni personal ad account. Hiyo ndio ad account ambayo inasababisha matatizo kwa watu wengi sana. Hata kama umekuwa nayo mwaka, miaka, ipo siku itakuletea shida. Kwa hiyo ukishatengeneza Facebook Business Manager, ndipo utakuwa na uwezo wa kuwa na Facebook ad account ambayo sio personal, okay? Kwa hiyo make sure unatengeneza Facebook Business Manager. Nina video ambazo nimeelekeza sana kuhusiana na Facebook Business Manager. Kwa hiyo make sure uziangalie namna gani ya kutengeneza Facebook Business Manager na Facebook Ad Account. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu ambavyo kama mfanyabiashara au digital marketer ambaye unataka kuingia kwenye industry ya kurusha matangazo, maana kuna wafanyabiashara wengi sana wanaotamani wasaidiwe au wafundishwe, then hivyo ndio vitu ambavyo make sure unakuwa navyo kabla ya kurusha matangazo. So video ya leo tutaimalizia kama hivyo, lakini haijago in depth sana namna gani ya kurusha matangazo, lakini make sure hivi vitu unavihandle au unavicover kwanza kabla hatujaingia kwenye step ya pili ambayo ni kurusha matangazo, ambapo ndipo tutorial yetu ambayo itafuata tutatengeneza live kwa kutumia kompyuta. Lakini kwa hiyo make sure maybe tutatumia simu, lakini njia rahisi sana huwa ni kutumia kompyuta. Kwa hiyo kama ni hauna kompyuta, no problem, mambo ndio. Thank you. Kama unahitaji kuona mwendelezo wa video hizi, please subscribe, like na vile vile share na rafiki yako, mtu yote yule ambaye anataka kujifunza kurusha matangazo Facebook na Instagram. Thank you and take care.